أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يعقلون. وقال عز من قائل: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kwa ukarimu wake tukaweza kukutana kama ada katika msikiti wetu huu Shamsul Huda kwa ajili ya swala ya Ijumaa, na kama ada tutatanguliza mawaidha kubainisha ile khutba ambayo tutaisoma juu ya mimbar kwa lugha ya Kiarabu, tuzungumze yaliyofungamana na khutba kama hiyo, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tunayoyafanya yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Kila mmoja katika sisi ndugu zangu yuwatafuta bonus. Leo Biashara nyingi zimetambua ya kuwa kila mtu mara nyingi yuataka bonus, na ndiyo ukaona mashirika ya simu mara kwa mara watumiwa SMS za kuonyesha ya kwamba kuna bonus umepata, au wakati mwingine wapewa muda wa ziada wa kupiga. Na ndio utakuta hata makampuni ya wafanyikazi kadhalika yameweka usulubi kama huu. Yote haya ni kuvutia wale wateja wao ili waweze kushikamana na biashara kama zile. Na kwa Mwenyezi Mungu pia kuna bonus. Haya tunayoyafanya, swala, zaka, hija, swaumu, kisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna zile bonus ambazo Mwenyezi Mungu humuongezea mja wake. Basi twamuomba Mwenyezi Mungu haya yote tunayoyafanya iwe ni katika zile bonus ambazo zitakwenda kutunufaisha siku ya Kiyama. Lakini pia twamuomba Mwenyezi Mungu walio wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wenye madeni, dhiki za maisha, ambao riziki zetu zimekuwa ni tabu, Mwenyezi Mungu asahilishe inshallah, dhiki ziondoke, maisha yawe sahali, tupate riziki kwa njia sahali. Na ikifika siku yetu ya kuondoka, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tusiondoke illa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, siku moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika tembea tembea zake alikwenda akamtembelea rafiki yake Yahudi ambaye walikuwa wakijuana kabla hata mtume hajagura kwenda Madina, wajuana siku nyingi. Katika kuzungumza Sayyidina Umar na rafiki yake Yahudi, huyu rafiki yake akamuonyesha katika zile ngozi walizokuwa wakiandikia, akamuonyesha maneno na Sayyidina Umar maneno katika Taurati ya Nabii Musa. Akamwambia, mtume wetu Musa miongoni mwa maneno aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu ni haya. Akamuonyesha Sayyidina Umar akayasoma. Maneno yale yalimvutia sana Sayyidina Umar kiasi cha kwamba Sayyidina Umar akayachukua akaenda nayo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kumuonyesha ya kwamba nimeona hichi, wasemaje katika hichi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuyaona yale maneno, kinyume na mawazo ya Sayyidina Umar, Sayyidina Umar kama alivyofurahi yeye alichukulia kwamba na mtume pia atafurahi. Lakini kilichomshangaza ni kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekasirika, upeo wa kukasirika. Mtume amekasirika mpaka amebadilika rangi kwa yale maneno ambayo ameletewa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar, wallahi wallahi, lau mutayafuata haya maneno ya Nabii Musa muyaache maneno yangu, la dalaltum, mutapotea. Akamwambia Sayyidina Umar, na lau huyo Musa, lau huyo Nabii Musa atafufuka leo anikute mimi niko hai, Mtume akamwambia lama wasi'ahu illa ittibai, hana nafasi nyingine ila Nabii Musa awe ni mmoja katika wafuasi wangu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akazungumza yale maneno maarufu ambayo ameyapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema raditu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin nabiyya, nimeridhika kuwa Mola wangu ni Allah na nimeridhika kuwa Muhammad huyu ndiye mtume wangu na ndiye nabii ambaye mimi namfuata. Nimeanza ndugu zangu na hadithi hii ambayo Katika tafsiri nyingi utaipata katika ile aya ya juzu ya 3, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin. Ukisoma katika maelezo ya mufassirina hadithi hii utaipata. Tumeanza na hadithi hii ndugu zangu Waislamu kuonyesha ya kuwa hata mitume waliotangulia lau watafufuka leo, hukumu zao, mafundisho yao yatakuwa ni chini ya mafundisho na hukumu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja na kwamba wao ni mitume, lakini ule wakati wao wa kufanya kazi umekwisha. Sasa wakati na sheria inayofanya kazi ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume huyu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alipomtumiliza, alimtumiliza awe ndiye mwenye kutuelekeza kwa Mwenyezi Mungu, lakini mbali na kutuelekeza kwa Mwenyezi Mungu, ndiye atakayetufundisha hukumu ambazo Mwenyezi Mungu yuwataka sisi tuamiliane nazo. Ukisoma Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu azungumza hali hii akimwambia Mtume katika Suratul Maida, wa anzalna ilayka alkitaba musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, tumekuteremshia hii Qur'ani litahkum, tumekuteremshia hii Qur'ani ambayo ni musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab, Qur'ani ambayo yasadikisha vitabu vilivyotangulia kabla yake, wa muhaiminan alayhi, na hii Qur'ani yalinda vile vitabu vilivyotangulia na mitume mingine. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, fahkum bainahum bima anzala Allah. Likitokea tatizo kati ya hawa watu, hukumu utakazozitoa, toa hukumu kwa mujibu wa vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameteremsha, wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio yao, amma jaaka min alhaqi, ukaiacha ile haki ambayo imekujilia. Yani likitokea jambo, hata kama utaona watu labda wataka nitoe hukumu fulani, maadamu hukumu ya Mwenyezi Mungu ni hii, fuata hukumu yake, wala usipinde ukafuata hukumu nyingine. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa majukumu aliyotumilizwa nayo ni kutufundisha sisi hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri yake ni kwamba kuna hukumu nyingine ambazo lau watu watahukumiana nazo, hukumu hizo si za Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu alipotulingania sisi Waislamu alituambia, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini katika huu Uislamu ingieni wazima wazima. Haifai Muislamu mguu mmoja uko ndani ya Uislamu, mguu mmoja uko nje ya Uislamu, au kichwa kiko ndani ya Uislamu lakini mwili uko nje ya Uislamu. Ukiamua kuwa Muislamu, kuwa Muislamu kikamilifu, na kama hutaki Uislamu toka kikamilifu. Haiwezekani katika Uislamu ukawa nusu nusu. Udkhulu fi silmi kafa. Na ndiyo hadithi ndugu zangu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, walladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Mtume asema, na apa na Mola ambaye nafsi yangu iko chini ya mamlaka yake, mtu hawezi kuwa na imani. La yu'minu ahadukum, hata mtu akiswali, hata akifunga, hata akienda hija, hata akafanya nini, ile imani kukamilika, Mtume asema hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, Ni mpaka mtu yale matamanio yake yawe yafuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ndugu zangu utakapoona hukumu ya Mtume iko juu ya matamanio yako, mimi nataka hivi, lakini maadamu Mtume amesema hivi, mimi nitafuata hukumu ya Mtume. Siku utakapouona moyo wako uko hivyo, imani yako imekamilika kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini suali la kwamba mimi ni Muislamu, lakini hukumu hii ya Mwenyezi Mungu na Mtume mimi sitaki, nataka hukumu nyingine, hukumu ambayo kwamba inaenda kulingamana na matamanio yangu, hiyo ndugu zangu itakuwa imani bado ina taksiri kulingamana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndio ndugu zangu tukasema katika hizi Ijumaa zinazofuatana tutazungumza mambo ya kijahilia. Tukazungumza dhanna za kijahilia katika Jumaa iliyopita, tukazungumza hasira za kijahilia, na leo tumependa tuzungumze ahkam za kijahilia. Qur'ani Mwenyezi Mungu asema afa hukma aljahiliyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yu'minun. Maana Mwenyezi Mungu asema hawa watu watafuta hukumu ambazo kwamba ni za kijahilia. Ni ipi hukumu ambayo ni ya kijahilia? Hukumu yoyote ambayo haiendi sambamba na hukumu ya Mwenyezi Mungu na Mtume ni hukumu ya kijahilia. Sasa mtu asiulize, hasa ustadhi, ina maana makoti zetu, ikiwa hukumu zinazotoka katika koti zetu ni hukumu ambazo kwamba hazisambamba hukumu za Mwenyezi Mungu na Mtume, na ndivyo ilivyo hukumu zile kwa nafsi ya Qur'ani zaitwa ni ahkam za jahiliya, ni ahkami ambazo kwamba hazendi kwa mfumo wa Mwenyezi Mungu na Mtume walivyohukumu. Na Qur'ani ndugu zangu imewashambulia sana watu ambao kwamba hukumu zao watafuta hukumu ambazo hazendi sambamba na hukumu za Mwenyezi Mungu na Mtume. Watu wanaotafuta zile hukumu za jahiliya wakazifuata, utaona Mwenyezi Mungu amewashambulia katika aya nyingi. Miongoni mwa aya ambazo Mwenyezi Mungu amewashambulia ni pale aliposema alam tara ila alladhina, amwambia Mtume, nipe habari ya wale ambao yazumuna annahum amanu bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Nipe habari, kuna watu, kuna Mayahudi waitakidi, watangaza ya kwamba wao wameiamini Qur'ani na wameamini vitabu vilivyotangulia. Mwenyezi Mungu asema yuriduna an yatahakamu ila taghut, lakini yanapotokea mambo yao, yanapotokea matatizo yao, hukumu zao huenda kuhukumiana kwa ahkami za taghut, ahkami za shaitani. Ahkam za taghuti ni hukumu gani? Ni zile ahkami ambazo haziendi sambamba na hukumu ya Mwenyezi Mungu na hukumu ya Mtume Muhammad. Hukumu ambazo tumesema Qur'ani imeziita ni hukumu za jahiliya. Hukumu hizi za jahiliya kwa jina lingine Mwenyezi Mungu asema ni kuhukumiana kwa sheitani, watu waenda kuhukumiana kwa ibilisi. Katika jumla ya aya ambazo Mwenyezi Mungu amezizungumza, miongoni mwa aya ambazo Mwenyezi Mungu amezizungumza kuhusu watu hawa ni zile aya zilizomo katika Suratun Nur. Mwenyezi Mungu asema wa idha du'u, na katika aya hizi ukichunguza utaona Mwenyezi Mungu azungumza tofauti ya watu ambao imani yao imekamilika na watu ambao imani yao ina shaka. Mwenyezi Mungu asema wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'ridun. Kuna watu katika sisi, tusizungumze level ya masahaba, tuzungumze sisi tulioko hapa msikitini. Mwenyezi Mungu asema katika sisi kuna watu ambao lau wataitwa waende wakahukumiwe kwa qala Allahu na qala Rasulullahi, Mwenyezi Mungu asema idhahum mu'ridun, utawaona wamekengeuka, hawataki. Utawaona wamepinga. Mtu yuitakidi kwamba lau atakwenda kuhukumiwa na qala Allahu na qala Rasulullahi, haki yake ataikosa. Mwenyezi Mungu asema wa in yakun lahumul haqqu ya'tu ilayhi mudh'inin, lakini lao mtu yuwajua kwamba tukenda tukihukumiwa na qala Allahu na qala Rasulullahi, mimi ndiye nitakayepata haki, utawaona mbio mbio watu wako tayari. Maadamu mtu wajua tukihukumiwa na qala Allahu qala Rasulullahi, maadamu mimi ndiye nitakayekuwa mshindi katika hii kesi, utawaona watu wankubali mbio mbio, wako tayari. Lakini mtu akishakujua kwamba tukihukumiwa mimi ndiye nitakayekosa, utamuona mtu hataki. Suali Mwenyezi Mungu auliza katika Suratu Nur, afi qulubihim maradhun, hawa watu ambao hawataki hukumu za Mwenyezi Mungu, katika hizi nyoyo zao kuna maradhi? Am irtabat qulubuhum, ama ni hizi nyoyo zao zina shaka? Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, au pengine waogopa kwa Mungu na mtume watawadhulumu. Ndio hofu yao kwamba Mungu na mtume watawadhulumu, au ni shaka tu imeingia katika nyoyo zao, ama ni maradhi ya unafiki yametawali katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu akasema bal ulaika humu dhalimun. Ukitaka kuwajua watu ambao ni madhalim ni hawa, ni kina nani? Ambao hawazitaki hukumu za Mwenyezi Mungu wala mtume. Kisha Mwenyezi Mungu akasema innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum, wale waumini wanapoitwa, wale ambao imani zao zimekamilika, wanapoitwa wakaambiwa twende tukahukumiane kwa Mwenyezi Mungu na mtume, husema nini? An yaqulu sami'na wa ata'na, wao husema sisi tumesikia na tumetii na tuko tayari kufuata hukumu za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Watu hawa Mwenyezi Mungu amewasifu vipi? Asema bal ulaika humul muflihun, hawa ndio wenye kufaulu. Angalia wale wanaokataa hukumu za Mwenyezi Mungu na mtume, Mwenyezi Mungu asema bal ulaika humudh dhalimun. Alipowataja hawa Mwenyezi Mungu asema bal ulaika humul muflihun, hawa ndio watu ambao watanali saada na watafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kule kuridhika kwao na hukumu za Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali ndugu zangu, ukisoma katika suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu wakati akiwazungumza makafiri, akiwazungumza watu ambao kwamba siku ya kiyama hawatofaulu, Mwenyezi Mungu alisema dhalika, dhalika, huko kuingia motoni na huko kuwa makafiri hao watu, biannahum karihu ma anzala Allah, ni kwa sababu walizichukia hukumu za Mwenyezi Mungu, walichukia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha. Walipokichukia fa ahbata a'malahum, na Mwenyezi Mungu na yeye akazipomosha zile amali zao, wakawa hawana kheri yoyote waliofanya. Kwa hivyo Muislamu, kwa nafsi ya hii aya katika suratu Muhammad, ikiwa Muislamu haridhiki na hukumu za Mwenyezi Mungu, anatashwishi na hukumu za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema fa ahbata a'malahum, zile amali ambazo kwamba wazifanya, swala, zaka, hija na mambo madogo madogo unayoyafanya, Mwenyezi Mungu atayapomosha natija ya wewe kutoridhika na hukumu za Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojiliwa na kesi ya maswahaba wake wawili. Mtume ameketi, ghafla amekuja Zubair, Az-Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam kinasaba ni mtoto wa shangazi yake Mtume kinasaba. Zubair mamake ni Safia bintu Abdul Muttalib, na Mtume babake ni Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo ni ndugu tu hawa, ni watoto wa shangazi Na mjomba kwa lugha yetu ya Kiswahili ya leo. Zubair akaja kushtakiana mbele ya Mtume na bwana mwingine ambaye ni katika maanswari. Baadhi ya vitabu wamemtaja jina, wasema ni Hatib ibn Abi Balta'a. Baadhi ya vitabu. Katika vitabu vingine vingi hawakumtaja jina, wasema ni Ansariyun. Kesi yao ni kuhusu maji katika shamba. Kuna maji hupita. Yale maji yakipita, kwanza ni lazima yapite katika shamba la Az-Zubair ibn al-Awwam. Kisha maji haya Az-Zubair akiyafungulia njia ndio yatafika katika shamba la yule Ansari. Wakaja kushtakiana kulingana na haya maji haya. Sayyidina Mtume Muhammad katika kuihukumu hii kesi akamwambia Sayyiduna Zubair ibn al-Awwam, maji yakipita yaache kwanza, yanyunyize katika shamba lako mpaka uhakikishe kwamba kila mahali unapotaka maji yafike yamefika. Yakimalizika kufika maji, yapasulie njia, usiyazuilie, yapasulie njia yafike na kwa mwenzako. Hukumu hii ukiiangalia ni hukumu yenye uadilifu. Mtume Muhammad kutoa hukumu hii alikuwa amekusudia Zubair anufaike na yale maji na huyu al-Ansari anufaike na yale maji. Yule Ansari hakuridhika na hukumu ya Mtume Muhammad, akatokwa na neno la ukosefu wa adabu, akamwambia Mtume, umetoa hukumu hiyo liannahu ibnu ammatika, umetoa hukumu hiyo kwa sababu huu ni mtoto wa shangazi yako. Yani ni kama tafsiri amwambia Mtume, hukumu yako uliyotoa ina mapendeleo, umempendelea huyu Zubair kwa sababu ni ndugu yako, ni mtoto wa shangazi yako. Mimi kwa sababu hatuhusiani, kwa sababu tu umekuja ukanikuta hapa Madina, ndiyo maana wanidhulumu. Na ndugu zangu, sisi twasoma kwenye Qur'an, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo chochote ambacho mtume wakizungumza ni wahi. Mtume alipomwambia Zubair kwamba maji yakiingia kwako yafungulie njia aende kwa mwenzako, yale sisi twasema ni hukumu ambayo kwamba ni wahi, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia kuwa in huwa illa wahyun yuha. Huyu bwana kumwambia mtume kuwa hukumu yako ina mapendeleo, tafsiri yake ni kuwa mwenye mapendeleo ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, si mtume. Mtume naye kampanda, pamoja na kwamba ni mtume lakini mwanadamu. Mtume akamwambia Zubair, asikiliza sasa, natoa hukumu yenyewe sasa. Maji yakipita katika shamba lako yaache yanyunyize, kisha akimaliza yazuie yarudi kule kule, huyu asipate kitu. Mtume akaibadilisha hukumu. Ikateremka aya katika Suratu Nisa, aya ambayo kwamba yayazungumza haya tunayoyazungumza, yawazungumza watu ambao wadai kuwa ni Waislamu lakini hawako tayari kupiga magoti mbele ya hukumu ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, fala wa rabbika la yu'minun. Fala wa rabbika, na apa na Mola wako. Anayeapa ni Mwenyezi Mungu. Amwambia Mtume, na apa na Mola wako wewe Muhammad, la yu'minun, hawawezi hawakuwa na imani iliyokamilika, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakiteta waje kwako wewe Muhammad uwe ndiye hakimu wao. Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, wanapoteta wachukuane huko waje mbele yako wewe Muhammad uwe ni hakimu yao, hakimu wao. Kisha baada ya kutoa hukumu yako, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kisha baada ya kutoa hukumu wewe Muhammad, wasiwe na kinyongo katika vifua vyao. Yani mtu akiondoka ameridhika na hukumu ya Mtume Muhammad, asema maadamu Mtume amesema hivi, mimi nimeridhika na hukumu, na ajisalimishe kwa ile hukumu. Kujisalimisha maana yake aikubali kikamilifu.
Fala wa rabbika la yu'minun. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa katika sisi tulioko hapa msikitini kuna mtu anatashwishi na hukumu za Mwenyezi Mungu na Mtume, hata tukaswali na yeye Ijumaa hapa, kwa nasi ya Qur'an Mwenyezi Mungu asema fala wa rabbika la yu'minun, imani bado haijakamilika. Kwa nafsi ya Mtume Muhammad aliposema walladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi. Ikiwa mtu yotaka imani yake ikamilike, ni awe radhi kupiga magoti mbele ya hukumu ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Na ndipo Sayyidina Umar, kama ilivyokuja katika tafsiri ya Ibn Kathir, Sayyidina Umar aliua mtu kwa sababu ya masala haya. Katika tafsiri ya Ibn Kathir imekuja hadithi, ingawaje baadhi ya ulamai wameidhoofisha, lakini ni salihun lilistishhadi bihi. Hadithi imekuja kwamba bwana mmoja ameteta na mwenzake, yule akamuuliza huyu bwana, na huyu bwana ni Muislamu, ni Yahudi na Muislamu wametofautiana, Yahudi na Muislamu. Yahudi akamuuliza Muislamu, wataka twende kwa nani akahukumu haya mambo yetu? Muislamu akamwambia twende kwa Mtume. Yeye alimtaja Mtume akizingatia maadamu mimi ni Muislamu na huyu ni mtume wetu, hukumu itakuwa upande wangu, manake mimi nitafaulu. Huyu si Myahudi tu. Kama wale vijana wa siku hizi waliokuwa wakikata watu mapanga, kisha mtu yuakwambia hasa ustadhi, makosa gani kumkata jikafiri? Hao vijana mlikuwa mkiwasikia vikali wakali kwanza, kwa sababu sisi tunatoka mitaa, tuishi mitaa mimoja huko tulikotoka. Mtu akamwambia ustadhi, sasa jitu lenyewe ni kafiri, hata haliswali, hata halijui kamwe kutamba ustadhi, kuna makosa gani mimi nikilikata nikilipokonya simu? Makosa yako kwamba yeye hajui kutamba na kwamba yeye ni kafiri na kwamba hajapiga shahada, si kibali cha wewe kumdhulumu haki yake. Sasa huyu Muislamu amwambia twende kwa Mtume, kiegezo chake nini au nguzo yake nini? Si mimi ni Muislamu na huyu ni mtume, akitoa hukumu, hukumu itakuwa upande wangu, itanisaidia mimi. Walipofika kwa Mtume, Mtume akawasikiliza. Mtume akitoa hukumu, haki ikawa ni ya Yahudi, si ya Muislamu. Muislamu akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia mimi nataka, sijaridhika na hukumu yako, nataka twende kwa Abubakar tukahukumiane. Mtume akamwambia nendeni. Walipofika yule Yahudi akamwambia mimi na wewe tumetofautiana kwa hili. Baada ya kutofautiana nikamuuliza wataka tuhukumiwe na nani? Akanambia ataka tuhukumiwe na mtume wenu. Tulipokwenda mtume wenu hukumu yake ni hii, imenisaidia mimi. Huyu bwana sema hajaridhika na hukumu ya mtume wenu, kwa hivyo tuje kwako. Sayyidina Umar akamwambia, Sayyidina Abubakar akamwambia elezeni. Wakaeleza, wakimaliza Sayyidina Abubakar akamwambia hukumu ni aliyoitoa mtume, haki ni yako wewe Yahudi. Yule akamwambia Sayyidina Abubakar, pia sijaridhika na hukumu yako. Yahudi akamwambia mtaka nani sasa katika watu wenu? Akamwambia namtaka Umar ibn al-Khattab. Akamwambia twende. Wakaenda kwa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akamwambia ehe, mmetoka kwa nani? Kwa mtume. Na hukuridhika na hukumu ya mtume? Akamwambia sikuridhika. Kisha tukaenda kwa Abu Bakr, na hukuridhika na hukumu ya Abu Bakr? Akamwambia sikuridhika. Akamwambia ukaona mimi ndio nitakayetoa hukumu mzuri? Akamwambia eh. Akamwambia haya, elezeni. Wakaeleza. Sayyidina Umar akamwambia sasa haki yenu nisubirini hapa hapa nje, mimi najua sasa hivi. Sasa hivi. Akaingia ndani, akitoka akatoka na upanga akamkata huyu Muislamu. Kila mmoja akashtuka. Habari ilipomfikia Mtume, Mtume ambaye Sayyidina Umar, mbona umempiga mwenzako na upanga? Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa mtu hayuko radhi na hukumu zako, kuna Uislamu tena? Ikiwa mtu yuona wewe hukumu uliyoitoa umedhulumu, ni hukumu ya nani ataiona ina uadilifu? Kama huyu si Muislamu. Ndio maana nikamkata na upanga. Hivi ndivyo namna masahaba walivyoelewa. Wameelewa kwamba unapokuwa Muislamu ni uwe Muislamu kikamilifu. Unapokuwa Muislamu Ni lazima uwe tayari kupiga magoti chini ya hukumu za Uislamu. Lakini ikiwa wewe ni Muislamu jina, hukumu zako wataka za kitwaghuti, wataka hukumu za kijahilia, imani yako na Uislamu wako una walakin. Si mimi ninayezungumza, ni Qur'ani, fala warabbika la yu'minun, na hadithi ya Mtume, walladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi. Na ndiyo Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, ikawashambulia ndugu wawili katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad kwa kutoridhika na hukumu ya Bwana Mtume Muhammad. Zaid ibn Haritha alipotaka kuoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Zaid, mke utakayemuoa utamuoa Zainab bintu Jahsh. Hadithi maarufu. Zainab bintu Jahsh ni kama vile vile Zubair, yeye na Mtume ni watoto wa shangazi na mjomba. Ina maana Zainab bintu Jahsh ni mwanamke Muarabu safi wa Kikureshi. Wakati ukija kwa Zaid ibn Haritha ni mtu amenunuliwa huko alikonunuliwa, akaletwa Maka akawa yuwauzwa. Mmoja katika masahaba akamnunua, akaja naye mpaka akamletea Mama Khadija zawadi, kwa sababu amuita Mama Khadija shangazi. Akamwambia Mama Khadija, nimekuletea huyu mtumwa, ni zawadi yako. Na Mama Khadija kwa sababu ameolewa na Mtume akamwambia mumewe, na mimi huyu nimekupa zawadi. Kwa hivyo Zaid ibn Haritha ni mtumwa safi, kipindi ambacho Zainab bintu Jahshi ni mwanamke wa Kiarabu ambaye nasaba yake yashikamana na Mtume, Mkureshi swafi. Mtume amwambia Zaid, utamuoa Zainab. Zainab ilipomfikia habari amwambia, azungumza, asema mimi niolewe na yule mtumwa, wakati hukumu ni ya nani? Ni ya Mtume Muhammad. Ndugu yake Abdullahi na yeye kama yatembea akizungumza, asema wallahi Zaid hawezi kumuoa dadangu. Zaid ni kumuoa dadangu Zaid, mtu ambaye kwamba ni mtumwa ameachwa huru na Mtume Muhammad, ndo amekuwa ni muungwana. Leo amefika daraja yataka kuoa nyumba ya Kikureishi, haiwezekani. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril na aya katika Suratul Ahzab, katika Suratul Nur. Mwenyezi Mungu akampa katika Suratul Ahzab akampa Jibril aya akateremka nazo, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haifai, haistahiki kwa muumini mwanamume na muumini mwanamke. Zamani Mwenyezi Mungu na mtume wanapohukumu jambo lolote, eti mtu wewe ana khiari, mimi nikitaka nitafuata, nikitaka sifuata. Hakuna nafasi hiyo. Maadamu ni hukumu ya Mungu na mtume, lazima mtu aingie taani. Ilipoteremka aya, Abdullahi na Zainab wote wakasema tumeridhika, na ndipo Zaid ibn Haritha akamuoa Zainab bintu Jahsh. Ingawaje ndoa haikudumu, ilikuwa na misukosuko, kwa sababu Zainab pamoja na yote lakini alikuwa akijichukulia kwamba yeye ni mtukufu, ni mtukufu, maneno ni makali, mpaka Zaid akashindwa, akaamua amwache, na ndipo akaolewa na Mtume Muhammad. Lakini angalia namna watu wanavyoonyesha kutoridhika na hukumu za Mwenyezi Mungu na namna Qur'ani inavyosimama kuwarudi. Sasa ndugu zangu, mimi nimezungumza mwanzo wa khutba, siyazungumzi haya kwa level ya masahaba, washapita ridwanullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awawe radhi. Mimi nikizungumza nazungumza kwa mustawa wangu mimi na nyinyi ambao tuko hapa. Ikiwa katika sisi kuna mtu ambaye kwamba aona hukumu za Mwenyezi Mungu na mtume zina walakin, aona kwamba hukumu hizi zilizopangwa haswa hizi hukumu za kidemokrasia, aona kwamba ndizo hukumu ambazo ndani yake kuna haki, basi angawa ni Muislamu, hatusemi kwamba ni kafiri, kwa sababu Ibn Abbas Amesema ni kufrun duna kufrin, ni ukafiri lakini si ukafiri. Lakini katika imani hubakia kuna taksir, katika imani hubakia kuna walakin, kwa sababu ukisoma katika Suratul Maida, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun faulaika humul fasiqun faulaika humul dhalimun, zote Mwenyezi Mungu amezileta. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, leo wakati huu ambapo sisi twadai ni Waislamu bora kuliko masahaba, kuna watu wana walakin na hukumu za Mwenyezi Mungu na Mtume. Wako watu hao. Leo utawaona watu mathalan wameshtakiana mambo ya mirathi kwa chief kadhi, wameshtakiana mambo ya mirathi, watoto kuna wanaume kuna wanawake, na tunajua sisi katika mirathi mwanamume huchukua kingi, lidhakari mithlu hadhi lunthayain, mwanamume huchukua mafungu mawili ya kile anachopata mwanamke, kile kimoja anachopata mwanamke mwanamume huchukua mawili, na kila wasichana wakiwa wengi mwanamume yuwapata zaidi. Ndio faraidhi inavyozungumza. Kila ikiwa kule kwenu mwanamume ni wewe peke yako na baba amezaa wanawake sita na ameacha milioni 2 kwenye account, basi wewe una kingi zaidi, kwa sababu ni wewe mmoja na wale ni wasichana sita. Kwa hivyo lidhakari mithlu hadhi lunthayaini itakwenda vya kutosha mara sita, una kingi. Lakini lidhakari mithlu hadhi lunthayain si sisi tuliyosema, aliyesema ni Mwenyezi Mungu. Ni aya imo katika Suratu Nisai aya ya 11 inayozungumza masala ya mirathi. Sasa kuna watu leo ndugu zangu wanapokwenda katika mahakama ya kadhi, zamani chief kadhi anapofuatilia wenye kurithi ni hawa, akishakugawanya kwamba huyu chake ni hichi chake, kuna watu ambao huona tumedhulumiwa, wakaona ili wapate haki yao mali igawanywe sawa sawa, kila mmoja kama ni 200,000 apate 200,000, hakuna tofauti ya mwanamume na mwanamke. Ukaona watu wale wale wamekimbia katika koti hizi nyingine, wakenda wakaapili. Na hizi koti nyingine wao hawajui ni dhakari mithlu hadhi lunthayain, wao wajua kuangalia vipimo vyao. Kwa hivyo wao wakitoa hukumu watatoa hukumu za kitwaghuti, wakati hukumu ya Mwenyezi Mungu na Mtume muliacha mkuifuata. Kisha mtu huyo utamwona mkwa mkali mpaka mishipa. Sisi ni Waislamu bwana, lazima Uislamu gani ambao utetea? Na wewe mwenyewe huko radhi na hukumu za Mwenyezi Mungu na Mtume? Na ndiyo ikafika mahali ndugu zangu, kumaliza hutuba yetu, mpaka imekuwa wanawake wapandishwa fikra, wapandishwa mawazo ya wao kufanya maandamano kutafuta haki zao, kwa sababu Uislamu umewakandamiza. Kwa hivyo wajaribu wapigane na wao haki zao, wawe ni kama wanaume katika Uislamu. Haiwezekani, haiwezekani. Tuna tofauti na wao kimaumbile, tuna tofauti na wao kiakili, tuna tofauti na wao nguvu, tuna tofauti na wao kimajukumu. Nikuulize mfano ndugu yangu, la samaha Allah, Mwenyezi Mungu asijalie, yule ukhti yako, dadako ambaye ameolewa hivi sasa na baba yenu wazazi wamefariki, ala sabili mithali, wazazi hawakuachia nyumba, lakini umejenga wewe uko kwako. Huyu ukhti yako ambaye leo ameolewa, akiachwa na yule mume atakimbilia kwa nani? Si atakimbilia kwako? Yokimbilia kwa sababu baba amekufa. Kwa hivyo akuangalia wewe ni ndugu yake na akuangalia wewe babake. Akija nyumbani kwako wakati huo atakuwa wala riziki ya nani? Yuwala shia ya nani? Nani ambaye kwamba atatoa matumizi wakati huo? Kuna kosa gani huyu ambaye mwanamke akiwa na matatizo humkimbilia? Kuna kosa gani akipata kingi ilau yuwarudi kwa huyu mtu awe ana nguvu ya kumwangalia yeye, na pengine amekuja na watoto wake na watoto wake wakaangaliwa? Na hikma mbalimbali ukisoma katika vitabu utakwenda kuziona. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, yakidulisha haya tunayoyazungumza, yajulisha ni vipi watu wamekuwa mbali na kuisoma Qur'ani, Wamekuwa mbali na Uislamu aliokuja nao Mtume, ikafikia daraja watu wakawa hawatofautishi, mtu aona hukumu za koti za kawaida, hukumu za Qur'ani, mtu aona ni afadhali mimi nihukumiwe na hukumu hizi, lakini nikienda kwenye Qur'ani hukumu zangu itakuwa za kudhulumiwa. Basi ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu, ikiwa sisi tumeamua kuwa Waislamu, tuingieni kwa miguu miwili katika Uislamu. Tusitieni mguu mmoja ndani ya Uislamu, mwingine tukautoa nje ya Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, tuingieni wazima wazima. Na Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia tuwe ndani ya Uislamu wazima wazima. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.